Tunakwenda kujifunza jinsi ya kuilinda heshima yako bila kuchelewa kabisa. Namba moja, tunaona ukitaka kuilinda heshima yako uwe ni mtu ambaye unaishikilia heshima yako, kwa sababu kuna wakati, kuna muda mtu anaipoteza heshima kulingana na tabia fulani fulani ambazo anazozionyesha kwa watu. Utakuta kwamba miaka miwili iliyopita ni mtu ambaye alikuwa ameheshimika sana, lakini baada ya matukio fulani fulani, mtu huyo huyo akaonekana mtu wa ovyo, akaonekana mtu ambaye hana maana tena katika jamii. Ni jinsi ya watu wanavyoishi na kusahau mambo haya ambayo tutakwenda kujifunza leo. Mwanzoni alikuwa anaishikilia heshima yake na hakutaka kuipoteza hata siku moja, lakini kufika katikati akashindwa, akapoteza heshima. Kuna visababu vingi tu vinamfanya mtu apoteze heshima yake. Sasa ningekuomba wewe ambaye utakayesikia haya maneno yawe faida kwako, ili uendelee kushikilia heshima yako, ili heshima yako iwe pale pale, kwa sababu una umuhimu katika jamii. Jambo la kwanza tunaona, usimwambie kila mtu mambo yako. Usimwambie kila mtu shida ulionayo. Usimwambie kila mtu mipango ulionayo. Una mipango ya kibiashara, una shida ndani kwako, unataka uitangaze dunia nzima wajue kwamba una shida. Una mipango ya kimaisha, sijui unataka kununua gari, gari jipya, gari zuri, unatangaza mtaa mzima watu wajue kwamba wewe unataka kununua gari. Hiyo sio tabia nzuri, inaweza ikavunja heshima yako. Ili uendelee kushikilia heshima yako, uwe na vitu ambavyo ni vyako, huwezi kumwambia mtu awa yeyote. Labda uwe na mke, ushare na mke wako, ama watoto wako, ama familia yako. Na hata kama ni familia, sio kila mtu. Namba mbili, tunaona usiruhusu watu wakujue sana bila kuacha siri. Nakupa mfano. Ukichukua kitabu unakisoma kuanza peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho, nafikiri utakuwa umekisoma kitabu na utakuwa umekielewa kitabu, unajua kila kitu kilicho ndani ya kitabu. Nafikiri utahitaji kusoma kitabu kipya, sio kile kile, kwa sababu umeshajua mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi. Ina maana unapomruhusu mtu akujue sana, ni sawasawa na mtu ambaye amesoma kitabu na akakimaliza mpaka mwisho. Ina maana hamna siri tena ambayo imejificha kwenye kile kitabu. Na wewe hivyo hivyo ukijifunua sana kwa watu, ukijiweka sana wazi kwa watu, watakujua na upaswi kujulikana kwa kila kitu. Kuna vitu unatakiwa uwe navyo ni vya kwako, asijue mtu mwingine. Tunaona namba tatu. Namba tatu ni kwamba usijirahisishe kwa kila mtu. Watu wengi sana wanashindwa hii namba tatu. Unajua, ili uweze kuonekana kwamba una umuhimu, inatakiwa mara moja moja watu wawe wanakumiss, watu wawe wanakutafuta upatikani. Kusaidiana ni jambo la umuhimu sana katika maisha. Lakini kunafika mahali unatakiwa watu wakutafute uonekane kwa sababu waweze kuona umuhimu wako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye mtu anapokuhitaji hupo tayari, kila mtu anapokuhitaji wewe hata kama hujaitwa umeshaenda, ni sawa. Lakini sasa kazi yako ama kile ulicho kitakuwa kina heshima, kwa sababu mtu anakuita kirahisi tu na unapatikana. Mtu anakutafuta kirahisi tu na unaonekana. Kile unachokijua kinakuwa kina umuhimu sana, ile heshima yako inakuwa ina umuhimu kwa sababu hawajahangaika siku moja kukutafuta na wakukose ili waone umuhimu wako. Kwa hiyo Moyo ulio nao wa kusaidia ni moyo mzuri sana. Lakini tambua, ili heshima yako ibaki pale pale, usiwe unapatikana kila wakati unapohitajika. Lakini kuna wakati kama mtu anakuhitaji, kumsaidia mtu sio vibaya. Lakini epuka sana kila unapoitwa uwe tayari, hapana. Na wewe una mipango yako, na wewe una maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati wa kufanya mambo yako na kufanya mambo ya watu wengine. Tunaenda namba 4. Namba 4, usichukue deni ambalo huwezi kulipa. Unajua kabisa unaenda kuchukua deni. Unafika mahali kwamba unajua hiki ninachokifanya, na maana katika dhamira yako unaamini kabisa hili deni ni kubwa, naamini sitaweza kulilipa. Lakini unachukua. Kinachotokea ni kwamba unadhalilishwa kwa sababu umeshindwa kulipa deni. Unajua ukishindwa kulipa deni, hata ukiwa kwenye umati wa watu, mtu anayekudai akitokezea anaweza akakuaibisha mbele za watu na ukaonekana wewe ni mtu wa ajabu sana. Tambua ulikuwa na heshima zako, watu walikuwa na kuheshimu, wengine wanakuogopa. Lakini watakapokuona kwamba unadhalilishwa mbele za watu kwamba hujalipa deni, ukizingatia deni yenyewe ina miaka labda miwili haijalipwa, unapiga fix kila siku, unasema mambo mengi, unadanganya hapa na pale, mtu kakuvumilia miaka miwili. Sasa siku hiyo mmekutana, I say, utaona kwamba dunia ni mbaya. Kwa hiyo epuka sana kuchukua deni ambalo una uhakika wa kurudisha pesa ya watu, kwa sababu kitakachotokea ni kuvunjiana heshima, na heshima yako unatakiwa uilinde kama ilivyo. Namba 5, tunaona usimtegemee mtu katika maisha. Jitegemee mwenyewe, jitume kwenye kazi, jiamini, inawezekana. Usiwe mzigo kwa mtu, uwe ni mtu ambaye una uhuru katika kile unachofikiria, kwa sababu ukiwa mzigo kwa mtu huwezi kufikiria kile unachokitaka, huwezi kujiendesha kile unachokitaka vile unavyotaka. Utaendeshwa kwa sababu unategemea watu. Huwezi kutoa mawazo yako kwa sababu kuna mtu ambaye hajatoa mawazo anayekugharamia. Kwa hiyo epuka sana kuwa mzigo kwa mtu, jibebe mwenyewe kwa sababu inawezekana, kwa ajili ya kulinda heshima yako. Tuone namba 6 ni sikia sana alafu ongea kidogo. Ni kwamba tunayo masikio mawili lakini mdomo ni mmoja. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba hutakiwi kuongea sana, unatakiwa kusikiliza sana kuliko kuongea. Mtu anayesikia sana akitoa maneno machache anaonekana ni mwenye hekima na pia anaendelea kuilinda heshima yake. Sio watu wanaoongea sana alafu mambo mengine yanateleza, baadaye anakuja kujuta kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo nafikiri pointi hizi 8 zitakusaidia kutoka hapa ulipo na kuweza kupiga hatua kifikra. Tambua malengo yetu ni kwamba tuendelee kujifunza kutoka kwetu. Tunaweza kujifunza kutoka kwako na wewe pia endelea kujifunza kutoka kwetu. Bye bye.